Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Mimi nishacheza fight na mtu kilo 66 kwa kilo 75. Sasa sidhani kama mtu kuzidi kilo ni sababu ya kufanya mtu awe na wasiwasi ya fight. Kwa hiyo ni wasiwasi wake, ananionyesha kuwa amejitisha kabla ya pambano. Ni pointi kwangu.
Kwa hiyo unatuahidi sasa, baada ya kupima unatuahidi raundi ya ngapi? Tukae tujue kabisa tunaondoka saa ngapi.
Mimi sitaki kusema hilo. Sitaki kusema hilo kwa sababu kuna watu wanatamani kuniona mchezo wangu nachezaje, kwa sababu mimi sijawahi kucheza, muda wote nafanya vita. Kwa hiyo kuna watu wanatamani kuniona nitakapocheza. Kwa hiyo katika game plan yangu nilipanga kucheza watu wa enjoy boxing, kwa sababu pambano hili ni kuhamasisha boxing. Kwa hiyo watu waje waone boxing ina changamoto gani, tuna vitu gani tunapata, tofauti ya boxing na mpira ni nini. Kwa hiyo nitakapokuwa nacheza boxing nitaconvince watu siku nyingine ndio watakuwa wananiambia promoter, bwana game lini? Yani tayari watakuwa wana ushawishi. Nitacheza alafu nitamaliza fight. Lakini atakapokuja ndivyo nitakavyompokea. Kwa hiyo mawenge yake akimfanya aseme Mwakinyo, raundi ya kwanza atalala raundi hiyo na mechi itaisha hapo. Hicho tu ndio kusema mbele.
Na kwamba ndio maana tumeweka viingilio bure kuelekea kwenye pambano tarehe 29 mwezi wa 11. Kwa hiyo wewe Mtanzania, mimi nakualika uweze kufika pale uwanja wa Taifa, uweze kushuhudia pambano hili. Kama unafahamu kwamba mgeni wa heshima katika pambano hili atakuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, lakini vile vile ataambatana na zaidi ya mawaziri watano siku hiyo ya tarehe 29 mwezi wa 11. Kama serikali yetu iko pale, je, wewe Mtanzania uko wapi? Mimi nasema kwamba tukutane tarehe 29 mwezi wa 11, siku ya Ijumaa ambayo ni kesho. Imebaki siku moja tu kuelekea kwenye mpambano mkubwa wa kihistoria. Lakini kubwa nataka kuambia Tanzania kwamba tumejipanga vizuri katika usalama. Naweza kusema njoo wewe na mtoto wako na mke wako na wajukuu zako katika usiku wa burudani usiokuwa na bugza. Tuna zaidi ya maaskari 400 siku hiyo, lakini vile vile tuna Suma JKT watatuongoza pale. Mimi nasema kwa wewe Mtanzania, usalama wako tumeuweka mbele. Siku ya tarehe 29 mwezi wa 11, njoo pale uweze kushuhudia pambano hili kubwa kati ya bondia Hassan Mwakinyo kutoka Tanzania ambaye ni bondia nambari 1 kwa uzito wa kilogramu 69 barani Afrika, na akikutana na bondia nambari 1 nchini Philippines uzito wa kilo 69 siku hiyo pale Uhuru Stadium. Hapa toshi.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.